Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizi siku tulizoacha bwana kuwa hewani, kumbe kuna matukio mengine yaliendelea.
Yep. Ah, mengi sana.
Aise, kumbe inavyoonekana Diamond alikuwa anamfuatilia HBABA kwenye ile interview yake ambayo alifanya.
Okay.
Unakumbuka alifanya pale Wasafi pale.
Wasafi ya.
Akasema Diamond hana nyumba. Na akamuuliza pia yule mtangazaji, by the way alikuwa ni Mchago G.
Mm. Yep.
Aliweza kumuuliza, we hebu twende basi unipeleke na nataka niende nikapige picha kwenye ile Wasafi Tower. Si mlisema imekamilika?
Mm.
Jamani nafikiri naomba basi unipeleke na mimi nikapige picha.
Kinafiki fulani hivi yani. Mm. Nikapiga picha. Mm.
Likasema nani Mchago G akasema hiyo ni siri ya carpet, iko chini ya carpet.
Mm, hairuhusiwi kwenda kule.
Hairuhusiwi kutorotoronje.
Mm. Mapema sasa hivi.
Akasema hamna nyumba.
Anakataa yani.
Hamna nyumba.
Mm.
Na akaendelea kwa kusema kwamba kama bosi wako Diamond Platnumz, huyo ni HBABA huyo, aliweza kusaini dili la bilioni 11.5 na ile nyumba ambayo anaishi inauzwa bilioni 1, kwa nini asinunue?
Yep. 11. Mm. Mm.
Akasema Diamond yuko Mchago G akamjibu akamwambia kwamba Diamond yuko anajenga nyumba kubwa zaidi ambayo itakuwa ni historia ya milele.
Nyumba yake. Mm. Yep.
Mchaga nali HBABA akamwambia acha kudanganya umma.
Kwamba
Yaani anemuhoji akageuka yeye ndo kuwa anahojiwa.
mm. Yani kama vile hajui kitu chochote.
Ni kama vile yeye ndo anahojiwa.
Mm.
Hebu bwana, hebu nielekeze kitu fulani ambacho Diamond alisema kwa Watanzania kiko wapi?
Yep. Mbona sikioni?
Unaona, mbona sikioni? By the way, sasa Diamond baada ya kufuatilia hiyo interview yote akagundua HBABA kumbe haamini kama huyu mwamba kwanza kasaini ile pesa, lakini Diamond alisema kwamba mtu ambaye akitaka kuamini aamini, alazimishi mtu kuamini kwamba nimesaini hilo dili, na dili lenyewe alisema ni zaidi ya hiyo bilioni 11, ila aliamua tu kuweka hicho kiasi kidogo kuaminisha kwamba mziki wetu unalipa, lakini kuna pesa kubwa zaidi.
Yeah. Okay. Mm. Usipoamini? Yeah. Ambayo alihitaji. Sawa sawa. Kwa huenda hata ni B25 au hata B50.
Akamwe kwa chomolea 11.
11, sema nikisema 5 hapa itatosha ile watu wata kidogo itakuwa ya kwamba wengi haulipi.
Itawa inspire wale watu ambao wanaamini kwamba mziki hauli,
Kwa maana yake ni pesa nyingi.
yani pesa nyingi. Lakini vile vile Diamond alikuja pia kumjibu kuhusiana na swala zima la nyumba ambayo anaishi, na Diamond akaonesha video ile sehemu ambapo nyumba yake ipo huko South Africa.
Yep.
Juu. Guess where? Tau. Hey, guess where I am at? Hapo kushoto nyumba ya Home Sweet Home, babe. Imagine there. Home sweet home, darling. Eh. My God. Really? It's crazy. Hello, Atifa, how are you? Hello.
Okay.
Tunafahamu Diamond ana nyumba South Africa ambapo Zari alikuwa anaishi mwanzo, lakini alikuja kuhama kwa sababu ya maneno ya Mange Kimambi.
Mm. Sawa sawa.
Alafu akaja akaandika kwamba ukiona nimepanga ujue nimeamua na nina lengo, na pindi nimemaliza, na pindi nimalizapo hilo lengo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele.
Kwamba kwa maana yake kitu anachokifanya maana yake akija kulimaliza hilo lengo lake itakuwa ni kumbukumbu ya milele.
Kumbukumbu ya milele.
Nilimsikia na Baba Levo kwenye kuhusiana hilo swala. Baba Levo akasema kwamba hivi nyumba anayojenga Diamond wasanii hapa Tanzania kuja kuijenga ni miaka 60 mbele. Anakwambia miaka 60 mbele, yani ile nyumba Diamond ile vitu ilivyo navyo.
Inajengwa wapi? Ina maana kweli hata wambia hata tu kupiga picha.
Si ndo hapo ya kujua yani hata kwa maana yake siku na ulinzi mkali, hata kupiga picha uruhusiwi, lakini Baba Levo akwambia msanii yote kutokea kuijenga ile nyumba ni miaka 60 mbele. Kwa maana yake kama ni Baba Levo ana miaka 30 na kitu, atakuwa ni miaka 90 na kitu ndo anajenga. Nakwambia Diamond ana nyumba nyingi sana, nyumba kama 126 hapa Dar es Salaam. Yaani akasema Baba Levo jamani. Kwa maana yake Diamond kana kwa kusisitiza hivyo kwamba itakuwa ni kumbukumbu ya milele, basi ujue kwamba ni kitu cha tofauti. Huenda akija kukiachia kwamba hapa ndo nyumba yangu naizindua, watu watabaki wamesimama. Hakuna hata kiongozi wa kumfikia hata nyumba yake hiyo.
Lakini vile vile alionyesha pia nyumba na akasema kwamba hiyo nyumba iko Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Akasema hiyo nyumba Mama Dangote anakulaga pensheni pale.
Anakula kodi. Nyumba moja hivi asema hii ni miongoni mwa nyumba yangu, ikiwa si Sinza kule, anasema kwamba ni moja ya nyumba zangu ambazo Mama Dangote huwa anajilia kodi mdogo mdogo. Kwa maana yake ana nyumba, maana yake zipo. Kwa watu wanaosema kwamba ana nyumba nyingi, huenda wanaosema nyumba nyingi huenda anazo kweli, au ndo hizo hizo ambazo tuonyeshe ya South na ile ambayo ya Sinza na ile ya kwa Mama Dangote ile pale wapi Madale, huenda ni hizo hizo tatu na hii ya South, au kuna zingine zaidi na ya kwake sasa ambayo anaojenga. Lakini Baba Levo anakuambia ni nyumba kumbukumbu. Yani siku
Kwa nini Diamond asizipige picha zote akawa anaziposti?
labda zile show off, unajua sometime unafikia unakuwa unaamua
Au zilikuwa ni au ni nyumba za kawaida ambazo anakula pensheni mdogo mdogo?
nani Mama Dangote zile na yeye kwa sababu yeye kodi sasa yeye mwenyewe anaweza kana dai kodi eti au anamwachia mama ana
Wote yani hata Diamond mwenyewe. Anamwachia bosi wake mama. Sasa Kalima Story bwana hapa akaja akasema kwamba eti kwamba Diamond Platnumz eti katujibu bwana, kwa nini amepanga na ana nyumba? Anasema hivi, unawezaje kwenda South Africa una nyumba haina mtu? Zari the Boss Lady aliyama, uache kukaa kwako ukapange. Umeelewa hapo hivi Kwamba eti katujibu kwa nini amepanga na ana nyumba.
yeah.
Akasema hivi, unawezaje kwenda South Africa mtu na nyumba haina mtu? Zari the Boss Lady aliyama, eti uache kukaa kwako uende ukapange.
Lakini Zari alisema kwamba ina wapangaji.
Lakini Zari alisema ina wapangaji, kwa hiyo sasa hawezi kufikiamo.
Na Diamond huwa haoji. Yeah, hawezi akafikia mnezi, maana yake inabidi sawa atoe.
Ndio maana hata video imepigiwa nje nje, lakini H Baba anasema anapigia anachukua video za watu.
Yeah, kwa sababu hana nyumba South. Ana za watu anapita kwenye nyumba za watu anachukua video nini, lakini hii nyumba nahisi kwa watu ambao waisha kutoka zamani tunafahamu hii wanafaa washafika kule kuna kipindi fulani waliendaga kina Mondi kabisa, kipindi hata Zari bado wako fresh, walikuwepo pale, walikuwa wanafanya fanya mambo inaonekana walikuwa wanatengeneza, walikuwa hajakamilika fresh na ikarabati, kwa maana yake ni nyumba yake.
Wakina Lavalava wanafikagamo.
Unaona, lakini Baba akwambia ni sawa na mimi nipite sehemu nichukue nyumba, nione nyumba kali, nichukue simu nianze kurekodi nyumba yangu naongelea nje. Hiyo ndo nyumba yangu, si nyingine. Kama ingekuwa ni ya kwake angeingia ndani. Nikasema Chibaba na mambo.
Akicheki mazingira, unafoka foka kidogo.
Fungua geti ingia. Si nini, we ingie mle uangalie angalie mazingira kwamba mimi ndo mwenye nyumba. Unakuta kuna sheria. Kwa sababu mtu ameshakulipa hela hata ya mwaka mzima kwamba kila kitu kitakuwa juu yangu, unaingia kufanya nini? Akikuitia mwizi. Kwa maana yake lazima kidogo uheshimu.
Ni sana pale kwa Diamond, bosi wake hawezi kwenda kila siku.
Hawezi ovyo ovyo tu eti kwa sababu ni nyumba yangu, anaogopa kwa sababu sasa nikiingia humu afu ni mtu
Sasa kama vyumba tu watu tumepanga vyumba, mtu bosi wako aingie ndani kwako.
haingii, afu leo hii nyumba kabisa mtu kachukua nyumba yote kulipa milioni hata 30 hapo kwa mwaka, afu ujichanganye na wewe, nataka niangalie bana, nasikia siku hizi mfanye usafi.
Hata sabreni.
Kwambia inakuhusu nini?
Huyu hapa akasema kwamba Diamond haeleweki huyu, mwisho wa siku utasikia amenunua dunia yote na sisi sote ndani.
Watu wana mambo. Kama amenunua dunia yote na watu waliomo wote. Jamani, Mondi bana, hatari sana.
Yasa kwamba mpuzi sana Diamond Platnumz. Kwanza vijineno vidogo vidogo vinamsumbuaga sana, kwa sababu kwamba ni vijineno tu vya kujaribu kuipoteza attitude. Sie tunataka kama anaweza achie nyimbo tuone kama ataifunika attitude, sio maneno maneno tu. Maana anasema kwamba akina Zuchu akina Mbosso wote tupa kule, attitude bado iko moto. Haya baba, aingilie kati, aachie tuone. Si kuongea tu.
Kama panya mwenye mimba ndani ya pango.
Jamani, watu na mambo. Kwa panya mwenye mimba ndani ya pango.
Anasumbua
Atoe nyimbo kuliko maneno au maneno anaanza kuongea sasa hivi aweke pembeni.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.